Wahuni wanaingia pale, wanachukua mjane, wanaingia kwa store, wanaiba mahindi, wanauza ng'ombe za baba. Sasa leo nasimama Kitale, siitwi SG tena, siitwi naibu wa kiranja tena, lakini vijana kule Taita Taveta waliniambia niwachane na vitu ya SG, wanataka kuniita HE. Nyinyi mnaonaje hapo? HE ni mbaya ama iko sawa? Unasema HE pia ndio inaweza? HE ndio inaweza. Sasa mimi nataka nishukuru viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na gavana wenu Mheshimiwa Natembeya. Ndugu yangu Natembeya, kwa heshima kubwa nakuomba ukuje hapa. Naomba komando ukuje hapa. Vizuri. Mheshimiwa Komando, Mheshimiwa Natembeya, mbele ya taifa zima na mbele ya watu wako hawa wa Trans Nzoia, nataka kutoka ndani ya moyo wangu nikuambie asante sana kwa wewe kusema azma yako ya urais utaweka kando uweze kuunga mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna aweze kutafuta hiki. Mheshimiwa Natembeya, mbele ya watu wetu hawa nataka niseme I am not better than Natembeya, lakini kumekuwa na kasumba hapa Western, hakuna siku viongozi wakuu wanasikizana. Sisi tuliketi kwa masaa 10 kwa nyumba ya huyu Mheshimiwa Natembeya hapa Kitale, na tukakubaliana kwamba lazima tumalize kasumba iliyoko hapa Western, tuweze kuongea lugha moja na tuweze kutembea pamoja. Asante sana ndugu yangu, historia itakapoandikwa itasemekana yule ambaye alileta umoja wa nchi ya Mulembe ni Mheshimiwa George Natembeya. Asante mheshimiwa, unaweza kuketi. Mimi mnavyonijua, mimi nikishikilia msimamo nashikilia msimamo. Nimewaambia safari hii mimi sirudi nyuma. Nyinyi mtatoroka kabla mimi nitoroke. Nyinyi mnaogopa Ruto, nyinyi. Nyinyi mnaogopa Ruto. Wanasema hatuna pesa, wanasema hatuna pesa, lakini watu wa Kitale, wacha niwaambie, nimeona maten bob zenu kwa paybill yetu ya Linda Mwananchi. 10 bob zenu zimeingia chini ya siku 3 tumefikisha shilingi milioni 5 kwa paybill. Mujipigie makofi, mujipigie makofi. Sisi hatutaenda kutafuta pesa za wafisadi ati watupatie pesa ya kampeni, ndio wakikuja pale saa ile tuko State House ati tuwapatie kazi na matenda. Hiyo kazi hatufanyi. Afadhali niwe na deni ya watu milioni 10 ya shilingi 10 each kushinda nichukue bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja atakuja kunisumbua kwa serikali yangu. Mimi nataka deni yangu iwe na nyinyi, sio mtu mwingine. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Kwa hivyo Kitale, wewe ukituma tembo, mimi najua nikiingia pale kwa serikali, nikitoa bei ya mafuta nipunguze na shilingi 5, nimeshapunguza deni yangu na wewe. Mwezi inayofuata nikitoa na shilingi 5, tayari tumemalizana na nyinyi. Ama nyinyi mnaonaje? Mnaonaje? Sisi tukisema Ruto lazima aende nyumbani, sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa William Ruto, lakini amefanya maisha ya wananchi imekuwa ngumu sana. Siku hizi watu hatuna pesa bwana, kupeleka watoto shule imekuwa ni shida. Matibabu ukienda pale alitudanganya ati kwamba SHA itakuwa bure. Nyinyi mnapata SHA bure hapo, itawezekanaje? Na jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi, anatuambia kwamba ataua vijana wetu, lakini ana insist kututawala. Vijana wa Kenya wametuambia hawezi kutuua na ututawale bwana, hawezi kutuua na ututawale. Mimi najua hapa Kitale na nyinyi pia mna uamuzi, nyinyi mna uamuzi wa kufanya. Mnanisikia vizuri? Mnaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo, niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima, tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Sasa Kasongo Iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo, pale juu kuna kura ya Kasongo, hapa katikati kuna kura ya Kasongo, hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale munasemaje? Kitale munasemaje? Huku pia ni one term, huku pia ni one term. Onyesha kwa kidole tuone one term. Kwa kusema sisi baba alitufunza siasa za maadili. Sisi baba alitufunza siasa za maadili. Tunataka turudishe nchi hii yetu kwa maadili ya kidemokrasia, ya kuheshimu haki za kibinadamu na utawala wa sheria, sio utawala ya mambo ni matatu ya Kasongo. Unanielewa nyinyi? Kwa hivyo tukafaulu kutoa hii mwanaume na tutafaulu kwa sababu tumejipanga sawa sawa. Nataka niwajulishe watu wetu hapa mkoa wa Magharibi ya kwamba lazima sisi kama viongozi wa upinzani tutoe candidate mmoja ili akutane ana kwa ana na huyu jamaa anaitwa Kasongo.